Namshukuru Mungu.
Bana, mmetimua kocha.
Bwana we. Hiyo tulikuwa tunajua, hawa hawajui. Huo mpango tulisema sisi wenyewe, mimi kipo na mzee Kadege, kwamba kocha huyu hatoshi. Tumelikosa kombe Zanzibar. Wakaja hapa tena hapa hapa Jisamulo si Jisamulo hapa. Napo akapata draw. Na draw tumesawazisha sisi. Kocha Yanga kubwa, kocha mdogo. Nilimwambia mimi Ali Kamwe engineer GSM, nilimwambia toa huyu. Afai Yanga kubwa. Toa.
Ulimwambia engineer?
Na ninakwambia sasa toka juzi nilivyokuwa nimemwambia watu makocha kibao Ulaya huko wanapiga simu wanataka kuja Yanga. Yanga ni kubwa jamani. Nyie muamini kwa nini? Na ndio maana hata Simba alipopata draw ameshangilia. Sawa bwana. Wakashangilia vibaya sana.
Kwamba sio nyinyi ndio mlio
Wao ndio wameshangilia kwa sababu tuliamua, wao walipata goli mbili. Mpaka half time wanaongoza 2-1. Tulipoamua sasa kwenda vyumbani kurudi, tukaamua kusawazisha magoli vile tunavyotaka.
Kauli yote nguo. Kauli hiyo itengua.
Umeona bwana? Hawa wanajua wenyewe kwamba Yanga kubwa.
Kauli yote nguo.
kaule tengua na
Tengua hiyo kauli.
Hapana, hapana kutengua. Wanajua Yanga kubwa, usiondoke hapa hapa.
Hiyo kauli kwamba sisi tulishangilia, kwamba sisi tulishangilia draw.
Sawa bwana. Tukaenda vyumbani, tuliporudi ndio wanaposema wameingia nyumba ya mtu, wameingia nyumba nyeusi, wameingia nyumba nyeupe, wanahangaika.
Sasa haukuingia.
Na nakwambiaje? Sisi tunamleta kocha sasa hivi wa bora wa viwango mpaka Guardiola kwa taarifa kaandika barua anataka kuja Yanga. Ila hawajui, nakupa siri hiyo.
Guardiola wa Man City.
Guardiola Man City anataka kutoka kule aje Yanga. Yanga kubwa.
Umeonaje kiwango cha mtani leo akimgaragaza hapa JKT?
JKT kwa kweli wamefanya makosa. JKT toka walivyoingia tu wakaanza kuzuia. Nikajua lazima atatoa goli. Timu kubwa kama Simba, Timu kubwa kama Simba wenye usajili ambao dirisha dogo wamempata Usu Aula, Liemba si nani wameongeza pale. Nikajua lazima atatoa goli. Ukicheza na Simba usikae nyuma, watakuja. Timu kubwa na ujanja mwingi. Na maana wametoa goli JKT. Lakini ule mpira kama JKT wangecheza kama inavyotakiwa, mpira ungetoka draw leo na tungeendelea kuacha pointi nyingi tu.
Man of the match Clatous Chota Chama kwenye dabi ya Kariakoo, lakini pia tena leo kwa mara nyingine.
Sawa, Chama sasa hivi kwa kweli hasa sio timu yake inaipenda hiyo. Sasa alikuja huku Yanga kashindwa na nyie.
Kwamba alikuwa haipendi Yanga.
Chama na miaka karibu 70. Kaja Yanga kashindwa kwa sababu akakuta kina moto, kina Okello na moto, kina Pacome na moto.
Kwamba alikuwa hajamkuta
Lakini kwenye timu hii ndio timu yake, hii ndio timu iliyomleta kutoka huko kwao. Wewe unafikiri atacheza vizuri vipi? Hata kama hajamkuta Pacome salimkuta. Moto Pacome na uwezo ule. Pacome sasa hivi kuna mawazo kidogo, kuna jambo alimfanyia hapa tumeshaligundua na tumeshalirekebisha. Utaona moto wa Pacome.
Mtani anakuja.
Na huyu kocha anavyoondoka huyu. Anapokuja kocha mkubwa, utaiona Yanga. Mimi nakwambia hata pona mtu ni 5-4 5. Sasa hivi itaanza kelele hapa. Wananunua mechi, wananunua mechi. Sijui kocha nani, sijui nini, makocha wanafukuzwa na makocha wote Tanzania wanafukuzwa. Mimi nakwambia.
Mtani anakuja ndugu yangu.
Mtani anakuja, lakini usimsikie mwenyewe anakuambia kwamba kombe tumwachie Yanga.
Mdogo mdogo.
Tujipange kwa mwakani, wameshajua. Na mimi nashukuru sana kwa kugundua kwa kweli. Si hatumwachi mtu. KMC kala goli moja kocha tuondoke kwa sababu KMC huwezi kufunga goli moja. Sawa bwana. Au kwa sababu ametupa uwanja ndio maana mnamuonea huruma. Sisi tuko hivyo, sisi tumeweza kuwapiga tu 5 6 7. Au JKT wenyewe wanajua hao. JKT waulize.
Asante mzee.
Haya, asante sana, shukuru sana.
Nasia hapa labda niongezee.
Peti.